Mahusiano mazuri yalionyesha. Sasa hata mimi upande wangu, waheshimiwa madiwani pamoja na taasisi nzima, wote wanasema tu, wananipigia simu ukiingia, maana wanajua mimi ndo nitaingia kwenye kikao kama hiki. Kwanza wanasema tunaomba tu tukutane na mkuu wa wilaya ambaye ameondoka ameenda Hai, tukutane tumwage, tuone namna gani tule chakula pamoja. Lakini hawasemi tunahitaji kukutana na mkuu wa wilaya mpya ambaye ni wa Babati, kwa sababu hawajui tabia zako, hawakufurahii. Nikwambie, watakufurahia siku ukikaa nao. Sasa leo utakufurahiaje wakati hatujakuona, au sio bwana? Lakini leo ni wewe tu. Kilio zima, ukienda ofisi yoyote wanasema sasa je, huyu atakuwa kama yule? Sasa kwa sababu wanasema huyu atakuwa kama yule, basi naomba na wewe uwe kama huyu. Sawa, karibu sana, sisi tunakukaribisha, tutashirikiana na wewe madiwani, tuko wachache, tutakupa ushirikiano.
Mimi niseme kwa niaba ya madiwani wa Babati, niseme tumefanya kazi nzuri nzuri sana chini ya Twange. Niseme ni tumefanya kazi, kazi ni rahisi kufanya chini ya huyu bwana. Tumefanya kazi kwa urahisi sana, kwa sababu mara nyingi yeye akituwezesha sana, ametusimamia vizuri pale ambapo tulipo tunakwama, umetusaidia vya kutosha, iwe ni usiku saa ngapi, ni unapokea simu unaenda kutatua. Mimi nikushukuru kwa niaba ya madiwani sana sana, nakosa maneno ya kusema, nashindwa. Ni muda wa kutosha tumefanya kazi. Nilitamani kuendelea, lakini ndio taratibu zinaelekeza hivyo. Ninaamini na mwenzako anayekuja atafanya kazi vizuri, ni imani yangu hivyo. Mimi nikutakia kila laheri, umetusaidia sana. Halmashauri yetu ni kubwa yenye kata 25. Mazuri mengi yalikuwepo sana, lakini na changamoto zilikuwepo. Na changamoto ni za kila siku. Tutaendelea kufanya kazi, tutakutana saiti na mwenzetu, naamini tutafika pazuri, na sisi tunakuombea sana.
Sisi hapa tunahusika na maji Babati mjini na kata 10 za Babati vijijini. Kuna mwenzangu wa RUWASA, yeye anabaki na ya hizo kata 15. Kuna mwenzangu wa TARURA hapa, kuna TANROADS. Kwa hiyo unapopata shida tuite, sisi tuko tayari. Nikuhakikishie tu sisi ukituita wakati wote tutakuja kukupa ushirikiano 100%. Na nizungumzie tu kidogo kwenye sekta ya maji hapa. Sisi kwa hapa mjini upatikanaji wa maji sasa hivi ni 98%. Kwa hiyo yani kwa hapa Babati mjini umebakiza 2% tu. Kwenye kata zetu hizo 10 ambazo tunasimamia huko tuna 77%. Kwa hiyo na lengo tunatakiwa tufikishie 85% kwenye kata hizo 10. Lakini tayari Mheshimiwa DC alishatusaidia kwa upande wa Bashnet tuna mradi wa bilioni 2.5. Dareda ambapo kulikuwa kuna shida shida pale, kulikuwa tuna mradi wa milioni 900 ambao almost sasa hivi tunakwenda kumalizia kulaza bomba, na pia tunazo huko maeneo ya Galapo. Kwa hiyo nikuhakikishie kuwa kwenye sekta ya maji mimi na pacha mwenzangu wa RUWASA tuko vizuri, tunakwenda vizuri na ile ilani ya kufikia 85% vijijini tunakuhakikishia by mwezi Juni 2025 tutakuwa tumefikia. Mimi yangu ni hayo, tunakukaribisha sana taasisi sisi za serikali. Asante sana.
Kwa ukaribu ambao unao na network ambao unayo na kujuana na watu hususani viongozi wetu, ilitusaidia sana kuweza kupata misaada mbalimbali kwa ajili ya mashule yetu yaliyoko wilayani kwetu, kwa ajili ya zahanati zetu zilizopo katika wilaya yetu, na nadhani kwa Tanzania nzima tawi letu la NMB Babati kwa kipindi ambacho ulikuwepo ni tawi ambalo limeongoza kwa kupewa misaada mingi kwenda kwenye mashule pamoja na hospitali na zahanati. Mpaka nikiwa kwenye kikao watu inabidi chama meneja wenzangu nilikuwa naulizwa, hivi Babati wewe unafanyaje? Mimi nawaambia tu mimi nikipokea maombi napeleka, lakini kuna msaada mkubwa sana nilikuwa napata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu ya Babati, karibu sana Babati, tunakaribisha kwa moyo mmoja.
Tunakuhakikishia ushirikiano wetu kama taasisi za fedha ambazo tuko hapa, na tukuombe pia uendelee kutupa ushirikiano kama ambao tumekuwa tukipata. Karibu sana na asante sana.
Kwa majina naitwa Nixon Sawe, ni mkazi wa hapa Babati.
Ila zaidi ya hamna mchango. Si unajua sisi pale wananchi tuko tayari kutoa tambora Issue tu ni kwamba tu chombo tu, yani ile kuonekana tu hapa kuna unajua hii chombo yenyewe jambo
Imekuwa kiukweli ni siku ngumu kidogo baada ya DC, aliyekuwa DC wetu Mheshimiwa Lazaro Jacobo John Don Twange kukabidhi ofisi kwa DC mwingine, kwa sababu ni mtu ambaye kama wananchi tulishazoea kupata huduma yake.
sasa hivi
Ni mtu ambaye amekuwa akifanya kazi vizuri na watu wa kila design.
Balozi amekuwa na wewe shakubaliana kuna wewe balozi na ameshakupeleka shule mwalimu wa Bagara.
Ni mtu ambaye amekuwa akionyesha ushirikiano wa kutosha, lakini pia amekuwa akifungua fursa mbalimbali na kutengeneza nafasi nzuri kwa ajili ya hali ya usalama na mambo mengine katika wilaya yetu.
Unamsha kwenda kule. Hata jana kuna mhudumu mmoja si ndio wa Bagara.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamtakia heri na si linginelo, kwa sababu amepangiwa kwenda kufanya majukumu mengine.
Kwambiaje? Ile ni fedha tunakishaka kama ile pesa. Issue ni kwamba tunapanda barabarani kwenye ramani sasa hajatumia.
Kwetu ni vyema, na yote ni kwa sababu lengo ni moja tu, kuijenga nchi yetu. Kwa hiyo anapopata nafasi kwenda kufanya kazi sehemu nyingine, si hatuna cha kufanya zaidi ya kumtakia heri huko anakokwenda, na tunaamini wananchi wa Hai watakwenda kufurahia pia huduma yake, na kwa pamoja tutazidi kulijenga vyema taifa letu la Tanzania.
Sisi tunaamini pesa balozi kwamba tufanikiwe tu jamaa katuchongea ikaonekana akifanya kitu sisi tunamwaga vifusi
Kwetu sisi alikuwa ni mtu mchapakazi, tutamkumbuka kwa namna ambavyo alikuwa akifanya maamuzi kwenye majukumu mbalimbali na namna ambavyo alikuwa tu akiendesha na mfumo wake kwa ujumla wa uongozi ulikuwa ni mfumo ambao ni mzuri, na wote mnatambua wilaya ya Babati ni moja ya wilaya ambazo ni ngumu kidogo, lakini aliweza kuzipatia utulivu wa kutosha na wananchi wote tukaishi kwa amani na tukaendelea na majukumu yetu vizuri kama ilivyo kawaida.
Majina naitwa George Agostino, ni mkazi wa wilaya ya Babati mkoani Manyara. Kwa mimi ninavyoweza kuzungumza ujio wa DC mpya Emmanuela, lakini pia kuondoka kwa DC wetu ambaye tulikuwa tumemzoea Jacobo Lazaro Twange ni pigo kwa wananchi wa mkoa wa Babati, wa wilaya Babati, kwa sababu alikuwa ni kiongozi ambaye anaonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi na ni kiongozi pia ambaye ametufundisha pia kuenenda na muda. Alikuwa anaenda na muda sahihi, anatatua jambo kwa wakati. Wananchi wengi wamemzoea, malalamiko ya wananchi ameyatatua kwa wakati. Kwa hiyo ni mtu ambaye wananchi wengi watamkumbuka kwa sababu ya utumishi wake, amewatumikia vizuri wananchi wa Babati. Naamini pia hata kule atakapoenda, basi wananchi watafurahia huduma yake ya utumishi wake.